Naam, tukisalia papo kwenye sherehe hizi za Krismasi, mtazamaji, ni kwa Bustani ya Uhuru ilikuwa mwenyeji wa mamia ya wakazi wa jiji kuu la Nairobi waliomiminika kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Wageni waliozuru bustani hiyo wakisema wamechagua eneo hili ili kupunguza gharama. Mwanahabari wetu Alvin Kaunda alizuru bustani hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Familia zilizoandamana na wapendwa wao zilifika katika bustani mpya ya Uhuru. Ishara hapa ikiwa kwamba sherehe za mwaka huu za Krismasi ni muhimu kwao.
Usafiri imekuwa ngumu kidogo, sasa huku ndio imekuwa ndio karibu, na tukaamua tuje na jamii ili tuweze kufurahia pamoja.
Nimeona watu wengi hawajasafiri kama miaka iliyopita ambayo imepita, ni kulingana na hii hali ya ngumu ya maisha ilivyo.
Hapa usalama umeimarishwa, taswira ikiwa ni ya kuvutia, nao watoto wakipata fursa ya kujihusisha na michezo mbalimbali. Bustani ya Uhuru ikitoa fursa kwa familia kujumuika kwa pamoja na kujenga kumbukumbu.
Vile imetengeneza huku, imerembesha vizuri sana pia, na tunajifunza mambo mengi yenye imeweza kuweka huku ndani. So ni jambo muhimu sana ambalo limetufanya sisi tuweze kutokea huku nje.
Na msimu wa sikukuu unapoingia katika kilele chake, biashara hapa zimenoga.
Uchumi ni ngumu, even 20 bob is very hard for someone to remove. So we pray things change, ikuwe mzuri, watu wako lakini kuna kazi. So it is just a matter of straining hard, at least we make some ends meet.
Ama kweli leo ilikuwa ni aina yake. Nikiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.